Tukiangalia jambo jingine ni kwamba pia unaishi kwa ajili yako mwenyewe. Hili nalo ni tatizo linalosababisha baraka zetu zisiwe za kudumu. Kuishi kwa ajili yako mwenyewe badala ya kutambua kwamba hukuomba Mungu akulete duniani, hukuapply kwamba uzaliwe duniani, ila Mungu mwenyewe amekuleta duniani. Sasa alipokuleta duniani, umeamua uzame na kazi yako, usahau kwa nini uliletwa duniani. Pamoja na kwamba tunafanya kazi zetu ili tupate chakula, ili tuweze kula, lakini kilichotuleta hapa ni Mungu anajua kwamba ametuleta kwa kazi gani mahali hapa. Kwa hiyo tukijisahau tukaanza kuwapambana na maisha yetu na tukasahau kumtumikia Mungu, linakuwa ni jambo ambalo halimpendezi Mungu. Ujumbe wa Hagai 1 mstari wa 6 hadi 8 tunaona akionya kwamba unaweza ukapata baraka hazidumu katika maisha yako kwa sababu umemsahau Mungu. Hagai 1:6 hadi 8 anasema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Tunamuona Mungu akikumbusha watu ambao walikuwa wanashangaa mishahara haifanyi cha maana, baraka wanazopata kwenye biashara, kwenye mashamba hazina cha maana. Ikabidi wajihoji, lakini Mungu akatuma ujumbe akasema, sijazuia msivune, sijazuia msipate mishahara, sijazuia msipate posho, lakini hamtanufaika nazo. Na ndio maana unakuja kushangaa mtu wa kipato cha chini kabisa anayemtii Mungu anafanya mambo makubwa kuliko wewe ambao una kipato kikubwa, kwa sababu umepanda lakini kuna kitu hufanyi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwamba mnakula lakini hamshibi, hupati satisfaction kwenye maisha yako, hupati utoshelevu wowote pamoja na kwamba una kipato. Anasema mnakunywa lakini hamjazwi na vinywaji, mnavaa nguo lakini haunaye moto, mnapata mshahara lakini kama unaoingia kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Mara nyingi unapomtumikia Mungu na kumtolea Mungu, anaweka ulinzi katika maisha yako, anaweka ulinzi katika kila unachokipata, ili kwamba hata kama ni kidogo kifanye mambo makubwa. Anasema kwamba Bwana wa majeshi asema hivi, tafakarini njia zenu, nendeni milimani mkalete miti kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Kama kuna sikukuu ya mavuno iko mbele yetu, tunawajibika kujipanga kwa ajili ya sikukuu hiyo. Tumekuwa tukichangia sherehe nyingi sana. Mara nyingi hatujawahi kutoa sadaka kama hiyo ambayo tunachangia kwenye sherehe, lakini tunataka Mungu atuinue. Biblia inasema haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo hatutaweza kuurithi ufalme au kuingia katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu maana yake kuingia kwenye serikali ya Mungu. Kuna baraka za serikali za dunia na kuna serikali ya Mungu ambayo nayo ina uchumi wake wa kimungu. Kwa ili usajiliwe vizuri upate manufaa ya serikali ya Mungu, lazima ujue wajibu wako mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.